إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mhadhara wa pili katika mihadhara ambayo inaendeshwa na Markaz al-Imam al-Bukhari harasahu Allah tabaraka wa taala wasaddada. Katika mhadhara uliotangulia tulitaja al-firqatu an-najia wa taifatu al-mansura, tukaelezea haya kwa ufupi na zile hadithi ambazo zimekuja kuelezea ya kwamba kuna pote ambalo pote hilo litakuja kunusurika siku ambayo ikhtilafu itatokea katika umma, lakini pia pote hilo litakuja kunusurika siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa isipokuwa fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Tukataja haya, kisha ghafla likaingia swali, mbona kila baada ya nukta mbili tatu wakionekana watu wa sunna wanaongea wanatia lazima upatikane ufahamu wa sahaba wema waliotangulia, yani ma ana alayhi alyawma wa ashabi, mbona kila kitu masahaba wa Mtume? Tukajaribu kutaja majibu wa swala kama hilo, lakini pia kabla ya kujibu nakumbuka nilinukuu dondoo mbili. Moja nilimnukuu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, na leo nitamnukuu tena, na ndio mwanzo muhadhara wetu. Kisha nikamnukuu Sharihu Tahawiyya Ibn Abil Izz al-Hanafi, na pia yeye ndiyo itakuwa kauli ya pili katika zile kauli ambazo tutakazoondokea nazo leo katika muhadhara wetu huu. Ndugu zangu Waislamu, katika yale ambayo tumeyataja katika wiki iliyotangulia kwamba hii ikhtilaf na tofauti iliyopo baina ya haya makundi, tofauti hii sababu yake ni watu kuiwacha njia ya wema waliotangulia, ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam na wale tabi'un na waliofuata hawa kwa wema. Walipokhalifu ule ufahamu wao, watu wakaamua kujikita na fahamu zao wao. Watu walipoamua kutumia akili zao, hapo sasa ndipo balaa ilipoanza. Na leo nitataja baadhi ya mifano.
Kama ilivyokuwa kawaida yangu katika wiki iliyopita tuliyosakama kidogo almutasawifa, masufi, na kutaja baadhi ya mifano, na mifano hii inaonyesha wazi kwamba masufi ni ahlu ad-dalal waljahala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi I'lam al-Muwaqqi'in. Ibn al-Qayyim anasema katika kitabu I'lam al-Muwaqqi'in, akielezea sababu iliyopelekea watu kutofautiana, wa biljumla, na kwa ujumla, faftiraqu ahli alkitabi waftiraqu hadhihi alummati ala 73 firqa, na kwa ujumla kule kutofautiana wale ahlul kitab waliotanguliwa huko nyuma, na tofauti iliyopatikana kwa ahli alkitab na tofauti iliyopatikana katika umma huu. Tofauti hii sababu yake qal illa bitawil, isipokuwa tu kwa ta'wil na ufahamu ambao watu wakaushika wakabadilisha baadhi ya maandiko ambayo haikupaswa wao kubadilisha, wakajiona wao wanaufahamu si ufahamu wa wale waliotangulia. Hili likawa ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zimewapelekea wao wakatofautiana tokea tangu na tangu mpaka umma huu. Yaqulu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi wa hal kharajat al-khawarij, anasema Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, na je, kwani hawa khawarij hawakutoka kuwatokea Waislamu? Khawarij hawakutoka kuwatokea aimmatul muslimin, viongozi wa Waislamu? Khawarij hawakuyafanya mabalaa waliyoyafanya ya kuwaua Waislamu? Khawarij hawakuwadhalilisha Waislamu? Khawarij wameyafanya mingi hawa Khawarij. Wahal kharajat alkhawarij, kwani hawakutoka Khawarij kuwatokea Waislamu na viongozi wao na kufanya mabalaa katika ardhi? Athu fil ardi fasada Khawarij. Wa'tazalat almu'tazila, kwani hawakuwa mu'tazila na vile vile hawa mu'tazila wakawa na i'tizali yao wakaziharibu dalil nusus za asifat. Hawa mu'tazila hawa, kwani hawa mu'tazila hawakuadhibu viongozi wa dini, al-Imam Ahmad, Muhammad ibn Nuh na wengineo, hawa mu'tazila mpaka wengine wakafariki. Hawa mu'tazila pia hawakuyafanya yale waliyofanya katika mabalaa mingi tu, sio wakati wake. Warafadhat ar-rawafid, na kwani hawa rafidha abna'u al-khanazir ar-rawafid, hawa rafidha hawakuwa na huu urafidha wao, hawakutoka na kukataa hawa rafidha, wakawakufurisha masahaba wa Mtume Khawari rafidha, wakawaua waliowaua, wakahalalisha yaliyokuwa haramu katika al-haram, haram al-Makki rafidha. Bali rafidha hawakuling'oa al-Hajar al-Aswad, jiwe jeusi kwenye Kaaba pale chini, hawakuling'oa wakakimbia nalo zaidi ya miaka 20 hawa rafidha. Haya yote waliyofanya rafidha, hawakudai uungu hawa rafidha al-Ubaidiyun, ambao wao wanajiita Fatimiyun zuran wa kadhiban wa buhtana, wao wanajiita hivyo zuran wa kadhiba. Hawakuyafanya yote haya rafidha na mengineyo mingi ambayo mengine naweza nikataja mfano yake wakati ukiniruhusu. Hawa rafidha pia hawakuyafanya walioyafanya. Waftaraqat al-umma ala 73 firqa, na haukutofautiana umma huu katika makundi zaidi ya au makundi 37. Sababu iliyopelekea hivyo illa bitawili alfasid, isipokuwa tawili mbaya.
Tawili ambayo lau kama utaichukua tawili hiyo ni lazima utawakhalifu wale wema waliotangulia. Allah ametuambia kule, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Mayahudi wanaambiwa na wengine wote waliokhalifu tariqa almuhammadiyya, ufahamu wa salafu salih, wakiamini wao kama walivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapo faqad ihtadaw, wameongoka. Wa in tawallaw, lakini wakikengeuka hivi wakaona yale mambo ya kizamani yashapita na wakati, kuna mambo ya kisasa, wakakengeuka hivi, fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa wako kwenye mpasuko hivi, washaharibu, washapasua, hawa watapasua hivi, hawa watapasua hivi, ule iftiraq hapo ndo itaanza na kuendelea. Na naam, baada ya wao kufanya hivyo, iftiraq ikaonekana katika umma wazi wazi, dhahir shahir, wakakhalifu ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nitatoa mfano kwa hawa khawarij mmoja au mifano miwili hivi. Muangalie namna hawa khawarij baada ya kwenda kinyume ufahamu wao na ufahamu wa masahaba, yale mabalaa yaliyopatikana, ili mtu afahamu ya kwamba umuhimu wa tamko ala fahmi salafi al-umma, lazima kuelewa dini kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia, lazima. Yani hapa ukatae ukubali, uchukie upende, lazima kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na nukta hii ndio watatoka wingi katika wale ambao wanadai wao pia ni watu wa sunna. Hapa Mombasa kulikuwa na watu wakijiita aljihadiyun, as-salafiyun, salafia jihadia, maarufu katika Masjidi Shuhada, wale wanaojua msikiti huo. Napenda msikiti huu kuutaja kwa jina hili kwa sababu wao wanapenda kuita hivyo, walikuwa mpaka wakaubadilisha jina juu wakaweka bendera yao. Wale waliokuwa Mombasa wakati huo wanaelewa yale yaliyokuwa hapa Mombasa kwa ufahamu wao mbaya na kupita kwao mapito ya khawariji waliotangulia, al-khawariji al-qudama. Hata kama wao wingi wao ni wakhawariji wa humu mitaani, hawajielewi. Dhakara al-Hafidh katika Bidaya wa Nihaya anasema, dhakara Abu Jaafar ibn Jarir al-Tabari wa ghayruhu kathir. Ametaja Abu Jaafar ibn Jarir al-Tabari, Abu al-Mufassirin, na wengineo katika ulama as-siyar, anna thalathatan au kabla kutaja tukio hili, siku moja dakhala al-khawarij ala qaryatin fakharaja alayhim Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat. Khawarij katika mapito mapito yao waliingia katika mji mmoja siku moja, ghafla wakaingia katika mtaa ambao yuko Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat. Tunamfahamu sote, baba yake ni katika almustadhafun, wale ambao walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa kwenye Kaaba, mutawassidun bi burdatihi, wakimlalamikia Mtume, wanaomba nusra kwa mabalaa waliyopata. Almuhim, huenda tukahitaji huko mbele hadithi. Walipoingia katika mji wakaja katika nyumba yake huyu, fakharaja alaihim Abdullah ibn Khabbab dhu'ra, akawatokea Abdullah ibn Khabbab hali ya kuwa ana hofu kwa namna makhawariji walivyokuja. Na nyinyi mnajua makhawariji sehemu wakipata nguvu huwa wakija hawaji tu, wakija wanakuja kwa malengo yao. Mnajua hapa Bakarani hapa kuna mmoja alikuwa na wao, ghafla akawahalifu, sijui katika lipi. Mnaelewa yaliyomsibu, mnaelewa yaliyomsibu.
Sitaki kumtaja wala kuwataja. Qala, anasema alipotokea Abdullah ibn Khabbab ibn Arath akawa na hofu kwa namna walivyomjia ghafla hivi, wamemjia yeye akitoka ndo hao, akiangalia kundi la watu wengi, wakamwambia unaogopa nini sasa? Kipi kimekuogopesha wewe? Qala, kusema kweli mumenitia hofu. Akamwambia nyinyi ru'tumuni, mumenitia hofu mimi hivi mlivyokuja hivi, kweli mmekuja kwa amani? Qala, wakamwambia hata usiogope bana wewe, anta Abdullah ibn Khabbab ibn Arath sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwani wewe ndiyo Khabbab ibn Arath wewe? Yani Abdullah ibn Khabbab yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo wewe? Huyu katika sahaba wadogo wadogo, ndiyo wewe? Akamwambia naam, ndiyo mimi. Wakamchukua wakaanza kuzunguka naye, waona malengo yao. An Abi Mijlaz, imekuja riwaya nyingine wakati wanatembea naye, qala bainama Abdullah ibn Khabbab fi al-Khawarij au fi yadi al-Khawarij, alipokuwa ameshatiwa katika mikono ya Khawarij wanazunguka naye hivi. Qala fa aqbala au id atau ala nakhlin ghafla, wale Khawarij wakapita sehemu akiwemo Abdullah ibn Khabbab, wakapita kwenye mahali kuna mtende hivi, min tamri ahli al-ahdi. Tende hizi ni za bwana mmoja ambaye si katika Waislamu, lakini katika watu wa ahdi, lakini si Muislamu. Fa aqbala alayhi, yani mmoja katika wale, fatanawala rajulun minhum tamra, mmoja akashika tende akala, akachuma hivi tende akala. Fa aqbala alayhi ashabu, wale jamaa zake Khawarij wakamkabili, vipi, mbona akhadhta tamra min tamri ahli al-ahdi, mbona wachukua tende katika tende ya watu wa ahdi ambao si Waislamu lakini watu wa ahdi, umechukua bila ruhusa. Wanamlaumu afanya kosa, kwa nini achukue kitu katika mali ya mwingine pasi na ruhusa? Wakamlaumu Khawarij. Na Khawarij ni katika watu ambao dhahiri yao ni ibada, dhahiri yao ni ibada. Ukifika wakati wa kuwataja Khawarij nitakuja kuona, lakini si wakati wake huu. Tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim. Mtume anawaambia masahaba, mtakuja kudharau swala zenu mnazoswali nyinyi mkilinganisha na swala zao, bali ibada zenu mkiziangalia si kitu. Namna ya watu walivyokuwa wamesusua katika ibada, wanazile suburu kwenye magoti yao kwa ajili ya kusujudu, maalama yamewajaa ibada. Ni watu ambao ubad, Khawarij walikuwa hivyo. Ghafla wakapita wakamuona khinzira min khanaziri ahli al-ahd. Khinziri yule, khinziri ni nani Kiswahili? Nguruwe, sio? Au wakamuona nguruwe katika nguruwe wa si nguruwe wa Muislamu mmoja, fanafahahu bisaifi, akamrarulia mbali na panga lake mmoja katika wao. Fa aqbala alayhi rajulun minhum, mmoja wao akamwambia, vipi utamuua nguruwe? Nguruwe sio Muislamu huyu, yani si nguruwe, huyu nguruwe wa mtu, lakini si Muislamu anayemiliki nguruwe huyo. Abdullah ibn Khabbab, hawa watu vipi? Mbona haya mambo wanayoona kama ndiyo makubwa, lakini mimi wameniteka, hali ya kuwa ni sahaba wa Mtume. Akajua hawa watu kuna kitu kinawasumbua. Faqala lahum radiyallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Khabbab akamwambia, ala ukhbirukum man huwa a'zamu alaykum haqqan min hadha, kwani hivi nisiwaambie nyinyi yule ambaye ana haki zaidi kwenu kumtekelezea haki hiyo kuliko iji nguruwe mloliua? Mnalalamika kwa kuwa mmemuua nguruwe, kuna haki kubwa zaidi kwenu hamjatekeleza nyinyi. Qalu naam, akamwambia bala, basi hebu tuelezee haki gani hiyo ambayo haikusudia wewe. Qala ana, haki yenyewe ni mimi hapa. Mimi si mtu wa kawaida kama nyinyi, mimi ni sahaba wa Mtume, nyinyi wote hakuna sahaba.
Mimi ni sahaba wa Mtume, ma taraktu salatan wala taraktu kadha wa kadha, sijawahi kuacha swala, sijawahi kupitwa na swala, sijawahi kupitwa na hili na hili. Akaanza kuelezea wara takwa aliyokuwa nayo. Basi Khawarij akamwambia, hal sami'ta min abika? Baada wakaona kama vile washaelewa hivi, wewe sahaba Mtume, oh kweli, oh sawa basi, hebu kidogo, hebu hal sami'ta min abika yuhadithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ushawahi kumsikia baba yako wewe Khabbab ibn al-Arath akitaja hadithi anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ushawahi kumsikia babako? Akajua huenda kawa washanielewa hawa. Angalia qaumun buhtun, namna walivyokuwa. Akamwambia naam, ndio. Qala hadithna, hebu tuelezee hadithi hiyo. Qala, akamwambia inna qala abi ar rasulillahi sallallahu alayhi wasallam innaha satakunu fitna. Akamwambia nimemsikia babangu akisema, akimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba hakika mambo yalivyo, au hakika kutakuja kutokea fitna, innahu satakunu fitna, kutakuja kuzuka fitna, alqaimu fiha khairun min alqaidu fiha khairun min alqaim, yule aliyekaa wakati huo wa fitna ni bora kuliko aliyesimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, na aliyesimama ni bora kuliko anayetembea. Walmashi khairun min as-sa'i, na anayetembea polepole ni bora kuliko yule anayeenda haraka. Qala, kisha akawaambia mwisho Mtume anasema fakun abdallahi almaqtul wala takun abdallahi alqatil. Wakati huo wa fitna zimeenea, kuwa mja wa Allah yule atakayeuliwa, kubali kuuawa na wala usije kubali kumuua mtu, kutoa nafsi ya mtu pasi na haki, usiwahi kufanya hivyo. Kubali kuuawa, lakini usiwahi kumuua mwingine. Mpaka hapa kwa namna ya wakhawariji walivyokuwa, ukisikia maneno haya kama vile tayari washawaidhika tayari na mauidha kama haya. Qal, anasema akamwambia, sami'ta hadha min abika yuhadithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi kweli maneno haya umemsikia baba yako akisimulia kwamba amemsikia Mtume amesema haya? Qala naam, akasema ndiyo. Qala, angalia Khawarij, fa akhadhuhu faqaddamuhu ala dhiffati an-nahr, wakamchukua wakaenda naye mpaka ufuoni mwa mto, dhifa, pembezoni mwa mto. Fadhabahuhu kama yudhbahu ashat, fadhabahuhu kama tudhbahu shat, wakamchinja kama anavyochinjwa mbuzi na kondoo, wakamchinjilia mbali. Yani sasa hivi mnaambiwa innaha satakunu fitna alqa'idu fiha khairu min alqa'im fakun abdallahi almaqtul wala alqatil. Pamoja na hivyo wakamchukua wakamchinjilia mbali. Hawakutosheka na hivyo, wakaenda nyumbani kwake. Fawajadu imra'ata, wakamkuta mke wake hamila, hali ya kuwa na mimba. Fabaqaru batna, ayadhan billah, wakampasua tumbo lake. Khawarij, hadithi ya Mtume ndio ishapewa mauidha, ukisikia kama vile watakataa watarudi nyuma hivi, wakamchinjilia mbali mke wake, wakamkatilia tumbo. Khawarij namna walivyokuwa. Haya yote nini? Ni ile sababu ambayo kule nyuma nilitaja katika wiki iliyopita. Ibn Abbas anaambia mimi nimetoka kwa masahaba, nyinyi si masahaba, ufahamu wa wale si ufahamu wenu, mmewakhalifu. Sababu iliyopelekea wakayafanya haya Khawarij. Ali ibn Abi Talib aliposikia tukio hili, yuko hai na yeye ndiyo kiongozi, akenda kule kwao akataka kuwalipiza kisasi. Khawarij wakamwambia nini?
Si mmoja wala wawili waliomuua, tumeshirikiana. Unaweza njoo upambane na sisi. Namna walivyokuwa wajeuri Ali ibn Abi Talib, hii ndio ikawa sababu fastahalla Ali qitalahum, akahalalisha bali akaandaa jeshi wakaenda kupigana wa Khawarij Yawm Nahrawan. Sitaki kuelezea masala ya Nahrawan, ni bahthi nyingine hiyo, lakini katika Nahrawan wakaangushwa wingi katika Khawarij, wingi sana wakaangushwa na Ali ibn Abi Talib. Sasa kwa kuwa ni Khawarij bado wana uchungu na lile tukio, ndio akataja Ibn Jarir ni Tabari wa ghayruhu min ulama siyar. Haya ametaja Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya katika juzuu ya 7 au juzuu ya 8. Anasema Ibn Kathir anna thalathatan min al-khawarij, makhawarij watatu, wa hum Abdullah ibn wa hum Abdurrahman ibn Amr al-ma'ruf ibn al-Muljim, al-ma'ruf ibn al-Muljim al-Himyari thumma al-Kindi, huyu wa kwanza. Vile vile hapa akataja wal-Buraku ibn Abdullah Tamimi, lakini jina lake al-Hajjaj ibn Abdullah Tamimi, laqabuhu Burak. Na huyu wa pili huyu wa Amr ibn Bakr at-Tamimi. Hawa watatu siku moja walikutana. Hawa watatu siku moja walikutana wakakaa, fajtama'u fatadhakaru qatla Ali ikhwanahum yawma an-Nahrawan, wakaanza kukumbushana siku ambayo Ali alivyowapiga wao na alivyowatandika Khawarij. Fatarahamu alaihim, wakaanza kuwaombea rahma wale waliofariki katika wao hiyo siku. Waqalu ma nasna'u bilbaqa'i ba'dahum, sisi tuliobakia tutafanya nini hali ya kuwa wale wema makhawarij washafariki wale, tufanye nini sisi? Lakini wao wanajiona wako kwenye haki kuliko Ali radhiallahu ta'ala anhu. Fakanu min khairi nasi wa aktharihim salatan wa kanu du'ata an-nasi ila rabbihim, wale walikuwa ni katika watu ambao ni watu wazuri, watu wema, bali ni katika watu wenye kuswali sana, ni katika watu wenye kulingania watu katika khairi, wanawapeleka watu kwa Mola wao. La yakhafuna fillahi lawmata laim, hawaogopi kwa ajili ya Allah lawama yenye kulaumu wale waliofariki siku ile. Falau sharaina anfusana, angalia wanaanza kuambiana hapo, lau kama tutaziuza nafsi zetu, sharaina anfusana, lau kama tutauza nafsi zetu tupate kununua janna. Faataina a'immata ad-dalal, tukawaendea viongozi wapotofu. Wanakusudiwa nani hapo? Wanakusudiwa wale Ali ibn Abi Talib na Muawiya Sham na Amr ibn al-As akiwa Misri. Lau kama tutaendea hawa viongozi wa ovu, faqatalnahum faarahna al-ibada wal bilad, tukawaulia mbali hawa watu, tukawastarehesha watu na miji ikawa vizuri. Angalia fikra yao wao ni kuwa tu kwa kuwa wamekhalifu msingi wa masahaba Khawarij. Almuhim, wa akhadhna minhum tha'ara ikhwanina, na tutachukua kwa tutalipiza kisasi cha ndugu zetu waliouawa. Faqala Ibn al-Muljim, akasema Ibn Abdurrahman ibn Muljim, ukfikum Ali ibn Abi Talib, mimi nitakutoshelezeni, mimi nitamshika Ali ibn Abi Talib, nitamuulia mbali. Waqala al-Hajjaj ibn al-Burak ibn Abdullah, ukfikum Muawiya, akasema wa pili, mimi nitaenda kumuua Muawiya. Akasema watatu Amr ibn Bakr at-Tamimi, ukfikum Amr ibn al-As, mimi nitamalizana Amr ibn al-As. Kisa kirefu, lakini mmoja akasafiri akaelekea Sham. Sham yuko Muawiya, mmoja akaenda Misr, mmoja akaja huko Kufa ambaye yuko Ali ibn Abi Talib. Manake Ali ibn Abi Talib alipotawala utawala akautoa kule Madina moja kwa moja akauhamisha Kufa kwenye mabalaa huko. Yeye aliuawa huko, mtoto wake akauawa huko huko, na wengine wingi waliuawa huko Kufa. Almuhim, yule aliyemwendea Amr ibn al-As hakuweza kumuua.
Walikubaliana kuwaua baada alfajiri, yani wakati watoka alfajiri kwenda kuswali wawaue. Yule wa kwanza hakuweza kumuua. Yule aliyemwendea Muawiya aliwahi kumjeruhi kwa panga ambayo ina sumu, lakini pia alhamdulillah akapoa, hakuweza kuuawa. Aliyekuja huku yani Abdurrahman huyu, na huyu Abdurrahman Muslim kadhania huyu ni katika watu ambao wanajua Qur'an, bali waliwahi kupelekwa na Umar ibn Khattab wakafundisha watu Qur'an, lakini kwa kuwa alikhalifu ufahamu wa masahaba akayafanya haya. Huyu akaja Sham, afwan, akaja Iraq pale Kufa. Ile habari ya kutaka kumuua Ali akaificha, hakuambia hata wale khawariji wenzake pale, akawa anakaa nao tu. Lakini naona muda unaenda, sijafika kokote. Kuna siku amekaa hivi, ghafla akapita mwanamke mrembo, huyu huyu bwana akampenda. Anataja Ibn Jarir, Ibn Kathir pia anataja kwenye Bidaya. Itabidi akaenda kamposa bwana. Lakini yule mwanamke alikuwa ni katika makhawariji vile vile. Kaambia, vipi wewe bana, wewe unafaa ukamuue yule. Akaambia, kwani mimi limenileta nini hapa? Hilo ndio limenileta hapa, mimi ndio kwenda kumaliza yule. Wazi. Almuhim, akamvizia vizia alfajiri anatoka, akapata mwenzake mmoja akampiga panga. Ali akigeuka hivi na yeye akampiga Ali panga la kichwa, akammalizia mbali. Lakini hakufariki pale, akapiga kelele, watu wakaja wakamshika yule. Yule mwingine akakimbia. Akasema Ali ibn Abi Talib, lau kama nitafariki nitamaliza, lakini lau kama nitapona, mimi na yeye huyu, mimi na yeye. Allah akawashaandika, akafariki. Akafariki. Na yeye vile vile hakuachwa. Almuhimu, haya matokeo haya namna hivi yalivyo, hii yaonyesha wazi ya kwamba hawa watu waliotoka katika ufahamu wa wema waliotangulia, mabalaa mingi wameyafanya. Achilia mbali haya, achilia mbali mabalaa ya Rafidha wakati wake, wakati mwingine hatutoenda kokote hapa tukianza kuwataja mabalaa yao hawa watu. Almuhim, nilipokuwa na fungua fungua kwenye Albidaya wa Nihaya, ghafla nikamuona Al-Hafidh Ibn Kathir ametaja tukio ambalo pia Adh-Dhahabi amelitaja, istitradan yani, afwan, anasema ذكر قصة بنان ابن محمد بن حمدان بن سعيد بن الحسن زاهد. Kuna bwana mmoja aitwa Abu al-Hasan Zahid Al-Hamdani. Huyu bwana kana la yaqbalu min as-sultani shay'an, alikuwa yeye hakubali chochote kupokea kutoka kwa kiongozi, hakubali kiongozi amnyoshe mkono, la, hakubali yeye. Waqad ankara yawman ala Ibn Tulun shay'a min al-mu'askarat. Siku moja alimuamrisha au alimkataza yule kiongozi baadhi ya vitu katika vyenye kulewesha hivi. Kiongozi bwana, ya mambo si mazuri. Yani alimpa nasaha siku moja kiongozi, wa amarahu bil ma'rufi, akamwamrisha mema. Fa amara bihi fa ulqiya baina yaday al-asad. Kiongozi akamwambia, ucha Mungu wako huko, yeye bado tu. Akamshika, akaamrisha simba aekwe na njaa. Kisha akafunguliwa mlango akatiwa kwenye chumba cha simba. Wa kana al-asadu yashmuhu wa yahjimu anhu. Simba alipoingia yule mtu pale, ghafla akamfuata hivi. Alipomfikia akaanza kumnusanusa kwanza kama kawaida ya asad yani. Si hivyo simba kama kitu kiko karibu na kinusanusa kwanza. Nusanusa hivi, mara ghafla akaanza kurudi nyuma yule simba. Akakaa kule mbali na yeye kabisa. Sasa kila muda unaoenda, jamaa, mbona huyu simba hamkaribii? Ameogopa nini? Yule kiongozi fa umira bihi farufia baina yadayhi, akaamrisha akaondolewa pale yule bwana, yani Abul Hasan Zahid. Wa'adhamahu an-nasu jiddan, yani baada dhalik, watu baada ya hapo wakaanza kumuadhimisha, kumwona huyu mpaka simba jamla huyu, nasallallahu salam.
Lakini bwana mmoja alimjia akamuuliza, hali yako ilikuwaje wewe ulipokuwa umeingizwa chini ya simba pale? Ulikuwa vipi wewe chini ya simba? Faqala lahu, akamwambia lam yakun alayya ba's, mimi nilikuwa sina shida yoyote, kawaida tunaona sina shida yoyote mimi, ila isipokuwa hivi, qad kuntu ufakiru fi su'ri sibai, jambo ambalo lilikuwa lanipa kidogo tabu hivi lanihuzunisha mimi. Nilikuwa nafikiria su'ru sibaa, yale mate yakiingia katika kinywaji kwa mfano cha mnyama mwitu, wakhtilafi ulamai fihi, na maulama wametofautiana. Huyu simba alipokuja alinirambaramba mimi, sasa mimi nilikuwa na wasiwasi, je, ni halali yale mate yake au ni haramu? Hichi ndio kilikuwa chanipa wasiwasi, lakini kwa simogopi simba. Wazi, yani hizi ni katika taraif ambazo nafungua hivi ghafla nikaona. Lakini nikirudi katika maudhui yangu, famin maalimi ahli sunnati wal jamaa, katika alama za ahli sunnati wal jamaa, atamassuku bilkitabi was sunnati warujuu ilayhima, kushikamana na Qur'an na sunna. Atamassuku bilkitabi was sunna warujuu ilayhima, na kurudi katika kitabu na sunna, hasa watu wakizozana wakatofautiana hivi, rudini kwenye Qur'an na sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkizozana katika kitu chochote kile cha dini, rudini huko kwenye Qur'an na sunna. Lidhalika summiya ahlu sunnati ahla sunna litamassukihim biha, na ndio maana wakaitwa ahlu sunna ahla sunna kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna. Wadhalika anna alkitaba wa sunnata huma almasdaru alasasiyu alladhi yuzanu bihi alaqwal wal a'mal, kwa sababu Qur'an na sunna ndiyo msingi madhubuti, ndiyo chimbuko asli ambalo chimbuko hilo vinapimwa vitendo vya watu na maneno yao. Maneno yako yakienda kinyume na Qur'an na sunna waregeshewa mwenyewe. Matendo yako yakienda kinyume na Qur'an na sunna waregeshewa mwenyewe, hayakubaliki. Ndiyo masdar muhimu asli ya kupima maneno yetu na matendo yetu, al-Qur'an wa sunna. Qala Allah ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, ta'atu Allah, kumtii Allah tabaraka wa taala ndiyo kufuata Qur'an, na kumtii mtume ndiyo kufuata sunna. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa khutba katika hajjatul wadaa, ile haji yake ya mtume ya mwisho na ndiyo ya kwanza, haji yake mtume ya mwisho ya kuaga, alitoa khutba akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inni taraktu fikum, hakika mimi nimewaacha kwenu, ma in i'tasamtum bih, kitu ambacho nimewaachia lile ambalo lau kama mtashikamana nacho kisawa sawa, jambo hilo lau kama mtashikamana nalo kisawa sawa, falan tadhillu abadan, hamwezi kupotoka milele, hamwezi kupotoka. Kitabu Allahi wa sunnati, Qur'an na muongozo wangu. Shikamaneni na hivi viwili, shikamana na hivi viwili, tena umma kwa magego, hizi asli mbili. Qala akhrajahu Malik wal Hakim wal Bayhaqi fi al-Kubra. Qala Ibn Hazm fi al-Fasl, anasema Ibn Hazm katika Fasl, katika juzuu ya pili, wa ahlu sunnati ahlu al-haqi, na ahlu sunna ndio watu wa haq. Ibn Hazm al-Andalus, wa ahlu sunnati ahlu al-haq, Na ahlu sunna ndiyo watu wa haki. Waman adahum, na wasiokuwa wao. Sikiza vizuri maneno haya, al-Ash'ari, al-Ikhwan al-Muslimun, al-Mutasawifa. Sikizeni haya maneno ya Ibn Hazm. Wa ahlu sunnati ahlu al-haqi, na ahlu sunna ndiyo watu walioshikamana na haq, ndiyo watu wa haq. Faman adahum waman adahum, na wasiokuwa wao, yani wengine wasiokuwa hao, Almu'tazila, Ashaira, Rawafidha, Rafidha, Alikhwan almufsidun almujrimun, ahlu tabligh, na wengine wote wasiokuwa ahlu sunna. Fa ahlul bid'ah, ni watu wa bid'ah. Wasiokuwa ahlu sunna ni watu wa bid'ah, usiwe na shaka na hilo. Hawatablighi vipi? Hawatablighi hawa? Tablighi ni masufi, ni watu wa bid'ah. Naqulu dhalika bimil'i afwahina wala nakhafu fi llahi lawmata laim. Mtu ana wasiwasi, na ndiyo maana kwa maneno kama haya na mengine kama haya, ndiyo maana utakuta baadhi ya tablighi wajitawani ahli sunna, baadhi ya wale ambao, baadhi wengine sema la wazi. Na ndiyo maana ashaira hawa masufi, hawa masufi watu walbadiri, ndio albadiri shirki yani, eti wao pia ndio ahli sunna, eti sisi ndio ahli sunna. Ahli sunna gani? Nyinyi ashaira mnamfuata Abul Hasan al-Ash'ari katika kile ambacho yeye alitubia na hicho kitu. Kuna wakati wake huko mbeleni tutakuja kuelezea siku moja insha Allah ya kwamba Ashaira ni katika watu wa bid'a bila adna shak, bila adna shak. Ashaira ni watu wa bid'a na wingi wao ni washirikina, kama nilivyoelezea katika darsa muhadhara uliotangulia, ni washirikina. Masufi ni washirikina, hili liko wazi, hili liko wazi. Bali katika masufi kuyafanya mambo maovu kwao ni karama. Mmoja anasifiwa ya kwamba katika sifa zake alikuwa hafanyi matendo mema, alikuwa akifanya mambo maovu mengine hayatajiki hapa, tashmaizul qulub, hayatajiki mengine, eti ndio sifa nzuri anapewa hiyo. Mwingine aenda kuomba kaburi, nasallallahu salama. Sasa kwa ajili kama hii ndio maana sisi pia ahli sunna. Kwa nini wapate kuingia hapa kwamba wale wengine ni watu wa bid'a, sisi ndio ahli sunna? Wewe unajua ahli sunna mpaka ahli sunna kuna vigezo gani mpaka ujiite ahli sunna? Kama nilivyoelezea kule nyuma, kullu yad'i wasla bi Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka, kila mmoja katika wao, mimi nampenda Laila, nampenda mimi Laila, Laila hawataki. Yeye vipi? Bakini usufi wenu, Laila hawataki bana. Ahli sunna huwezi kuwa katika ahli sunna kwa madai pasi na kufuata. Qala Ibn Hazm, anaendelea, fa inna as-sahabata wa man salaka nahjahum min khiyari tabi'in, hakika masahaba wa man salaka nahjahum, na wale waliopita njia na nyenendo za masahaba, min khiyari tabi'in, katika wale bora katika tabi'in. Thumma ashabu, qala thumma ashabi alhadithi, thumma ashabi alhadithi, kisha wale ahlu alhadith, ulama alhadith, wa man tabi'ahum min alfuqaha jilan fajilan, na wale waliofuata njia hiyo hiyo. Angalia, si azue la, ufahamu ule ule ndio wanafuata wa masahaba tabi'un, waliofuata wao ahlul hadith fuqaha, njia ile ile, kizazi jilan fajilan, kizazi baada ya kizazi, ikaendelea hivyo. Qala ila yaumina hadha, mpaka leo siku hii, njia ndiyo hiyo hiyo. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, la tattabi'u hadhihi subul, msifuate vijia njia vingine, njia ni moja tu.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, njia moja ndiyo hiyo nielezea hapa. Ni kama vile anafasiri ile aya kule, ukizingatia kwa makini maneno yake. Qala waman iqtada bihim min alawam fi sharqi al-ardi wa gharbiha, na wale watu wa kawaida ambao sio wasomi pia watakaofuata njia hii wanaingia wao ni katika ahlus sunnah wal jamaa as-salafiyun, wataingia pia. Almuhim, bora ittabi'u wala tabtadi'u, kama anavyosema Abdullah ibn Umar au Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, fuateni na wala msizushe katika dini, mshatoshelezwa, faqad kufitum, ni kufuata tu. Qala Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hafid rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam anasema katika Majmuu al-Fatawa, kama fi Majmuu al-Fatawa, wa ahlu sunna, yani akielezea ahlu sunna, humul mutamassikuna bikitabillahi wa sunnati rasulih, humul mutamassikuna bikitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sunna ni wale wenye kushikamana kisawa sawa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamattafaqa alayhi sabiqun, na yale yote waliyokubaliana hayo na hayo mambo wale waliotangulia, alawwaluna, wale wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, sawa sawa kwa wale muhajirin na wale ansar. Mimi nitakuwa ya bayani walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata hawa kwa wema. Bimaana alibra si aliddia, si kudai. Alibra ni kushikamana na kufuata, fuata njia ili uwe katika wao.